Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo naomba niwafundisheni miujiza iliyokuwa kwa huyu ndege ambao anaitwa hudi hudi. Ndugu yangu, kwa tuna siku hizi tunaanza kufundisha baadhi ya tunaanza kufundisha ndege bundi, nimekuja sasa leo tutakuja kufundisha hudi hudi kidogo, tutakuja ndege mwingine mpaka tutakwenda kumaliza ndege, tutakuja na wanyama tofauti, lakini na yale masomo mengine ambayo yanaweza kwenda kutusaidia kwenye maisha yetu, basi mimi hapo nitakuja kukuwekea kwa kile ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, mambo mengine huwa tunafundishana kwa sababu ya kuwekana sawa. Kuna mambo mengine tunafundishana kwa ajili ya kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kwenye Qur'ani, basi akatoa hadi vidudu kama sisimizi, akavitoa vidudu chungu, akavitoa vidudu mbali mbali kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa faida gani. Kwa hiyo leo mimi ninapokufundisha mdudu chungu na kukufundisha labda nani, usione hamoni mwalimu, mimi nataka nifundishe dawa hivi, tunaomba tufundishe shikeli afundishi, ambao atufundishe barati afundishi. No, kila kitu kinakwenda kwa hatua kwa hatua. Kila kitu kimefundishwa kwa step kwa step, na ninajua mimi mwenyewe nafanya hivyo kwa sababu gani, ili mradi watu waweze kuona. Sasa ukipitia mdudu chungu huyu ndege ambaye anaitwa hudi hudi, mpenzi mtazamaji wa Nadua Online TV, utaona miujiza mbalimbali sana na Mwenyezi Mungu. Historia inaonyesha kipindi fulani mimi nilivyokuwa niko mdogo, kuna kakangu mmoja alinituma, akaniambia naomba uchukue ndugu rafiki yako muende mkaniletea yule lile dude la hudi hudi ambao kwa watu wa pwani wanamuita nsingwi. Huyu ndege fulani hivi ana kichwa kikubwa, huwa anakula samaki sana sana kwenye samaki wadogo wadogo, anapenda sana vikambale kambale na visamaki vingine. Ni ndege ambao mwenye maajabu sana, lakini ni mrefu kidogo, lakini stili zake ana stili nyingi nyingi sana, lakini ni miongoni mwa ndege mwenye aliyependelewa vitu vingi zaidi na Mwenyezi Mungu dunia nzima. Ni huyu ndege anaitwa hudi hudi. Kwa hiyo siku hiyo nimeenda nikataka kwenda. Sasa yule ndege ana tabia ya kujenga lile jengo lake ama kile kibanda chake sehemu ambayo kidogo inakuwa kubwa afu huwa ngumu kupanda. Kwa mfano anaweza akajenga karibu na maji ama bonde, lakini ule mti anapoenda kuujenga lile eneo lake, kufuata pale inakuwa shida. Kwa kila nikitaka kupanda ule mti basi nilishindwa, nikaona nirudi, nikaenda kumpa maelezo. Sasa nimekaa nimerudi nyumbani, mama ananiuliza, "Wewe ulikopo wapi?" Nikamwambia, "Ah, mimi nilienda kufuata ndege la msingi huko." Ah, mfuata ndege la msingi, amekumwambia nani? Akaniambia, mwanangu, unataka kufa? Sijui nini. Yaani wakati yeye anazungumza mimi nimesharudi, ulishapanda ukafanyaje? Sasa pale siku hiyo nilipata maajabu mengi sana. Alinifundisha mambo mengi kwa sababu namshukuru Allah Mwenyezi Mungu, mamangu alimjalia mambo mengi zaidi. Na maana hata hivi unakuta baadhi ya elimu ya tiba nini, mambo mengine yeye ndo akawa ananifundisha. Kana anaelekeza kwamba hichi sio hivyo. Hichi wataka tunaambiwa hivi mwiko. Kwa hiyo yeye ananiambia nyumba la hudi hudi mwiko kuligusa. Ah, kwa nini? Akaniambia wewe bado utakuja kujua. Kwa nini mwiko? Kwa akaanza kuniambia ile nyumba kwanza nakaa nyoka. Unakuwa na nyoka mkubwa. Ina maana ungeingiza tu mkono angekuuma na ungekufa hapo hapo. Akasema subhanallah. Ehe, inakuwaje? Kwa nini wewe atuita? Akaambia sasa kwa nini asiende? Kwa pale nilianza kupata mwanga, nikawa najua tu lile jumba lina nyoka. Sijui hiyo nyoka ni aina gani na vipi, kwa sababu yeye alikuwa ananiambia, kwa sababu akawa ananisema kwa kunipiga, yani ananikaripia kwa nini nafanya mambo kama ya kipuuzi. Au mimi nimetumwa tu, sielewi lolote, sijui chochote, na siwezi kumwambia brother mimi siwezi kwenda huko, amenituma hivi, kwa sababu yeye namjua ni mtaalamu katika dawa. Tukaenda. Kwa mwisho siku nilivyokuwa, nikabidi nimfuate brother. Brother, ile jumba huwa linafanya kazi gani? Akaniambia lile nyumba bwana linafanya kazi kubwa. Kwanza inatengeneza dawa ya kufarakanisha, tunatengeneza dawa ya kuhamisha adui, lakini watu wanatumia wawanga kutengeneza dawa za kuchoma nyumba ya mtu moto. Lakini vile vile ile jumba linaweza likatengeneza dawa ya kufanya dawa ya wezi. Sawa, kuna mtu yule anakuwa shangaa mtu kaiba leo, lakini mwisho wa siku kakamatwa, hana kesi yoyote, ama umeiba wewe uliibiwa, hata kuanza kufanya jambo fulani unaona kimya tu, ninashukuru sio nasamee. Hudi hudi huyo kama umfahamu. Kwa hiyo siri nyingi sana kidogo alinipa. Baadaye nikaja kuanza kufanya utafiti, kufuatilia baadhi ya mashehe mbalimbali, nikaja kujua kumbe hudi hudi ndio ndege miongoni mwa ndege ambao walipata bahati na Mwenyezi Mungu kutaja ndani ya Qur'an. Huwezi kuijua kisa cha Nabii nani Suleimani bila kumtaja hudi hudi. Kwa hiyo hudi hudi kwenye Uislamu ana historia kubwa, kwenye maisha ana historia kubwa, na ni ndege peke yake duniani Mwenyezi Mungu aliyemjalia Kuweza kutiiwa hata na viumbe ambao wanyama. Kwa mfano nyoka reptilia, lakini anamtii hudi hudi. Ndege, kama ushai kufuatilia, kama unapenda kuangalia movie fulani hivi za wanyama, zile animal movie zile, utamkuta hudi hudi anaweza akakaa kwenye juu hata ya tembo, akakaa kwenye mgongo wake, afu tembo asifanye kazi yoyote, akatulia kimya. Yeye akakaa pale, akaota kama jua, akapumzika, akimaliza mambo yake anaondoka. Ni ndege ambaye amejaliwa kutiiwa, miongoni mwa ndege aliyejaliwa kutiiwa sana. Kwa hiyo huyo nyoka anayekaa katika mlango wa hudi hudi ni nyoka anakuwa wa kijani. Ni nyoka mwenye sumu kali sana. Lakini akiwa anarudi hudi hudi anaweza akafika hapa kwenye mlango wake, akianza tu yule ndege anajitulia, anajua kama bosi wangu anakuja, anaondoka. Anaenda kukaa kwenye chumba chake. Ni ndege Mwenyezi Mungu alimjalia, anajenga nyumba yake kwa mwaka mzima. Takribani miti zaidi ya 99 anaijua yeye, anaweka na ni mengi zaidi anakuja kuweka. Lakini kupitia mdomo mdogo wa huyo ndege anaitwa hudi hudi, vile vile ana uwezo wa kuchukua huyo ndege mdogo kabisa ana uwezo wa kubeba udongo mpaka ukafika zaidi ya kilo 1, akaenda kutengeneza kwenye mlango wa nyumba yake, akaenda kuweka pale, ili mradi akitoka huko anaingia kwenye mlango, sababu anasakafia vizuri kabisa wa udongo, amepewa hiyo uwezo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile hudi hudi ni ndege ambaye anatengeneza nyumba yake kwa mwaka mzima, lakini ndio ndege anatengeneza nyumba kubwa duniani. Hakuna ndege yoyote anaweza kumpata hudi hudi. Ndege, jumba la hudi hudi linakadiriwa lina uzito hadi wa kilo 50 ile jumba lake. Hasa jiulize, ndege mdogo kama ule Mwenyezi Mungu amemjalia anaweza akachukua vijiti mpaka vinafika kilo 50. Amebeba udongo zaidi ya kilo 1 na kuja kutengeneza. Lakini nyumba yake ndani anaweka vyumba kabisa. Kuna chumba hicho atakaa nyoka wake karibu mlangoni, kuna chumba cha ndani na chumba vingine vya sehemu. Yani ana uwezo kuweka dining, anaweka bedroom na vitu vingine kwamba katika maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo huyo ni ndege ambao anaitwa hudi hudi, ambao mwenyewe maajabu yake Mwenyezi Mungu amempa makubwa sana. Lakini vile vile ni ndege ambao unatumika kwenye mambo mbalimbali, kwa kama nimesema katika kutibu watu, mambo ya mapepo, kuhamisha watu, kufarakanisha, lakini wawanga kama hivyo wanamtumia katika masuala ya aina ya hivyo. Lakini ndugu yangu nikwambie, hudi hudi tutakuja kuendelea kumfundisha, tutakuja kuna mtumiaji kwenye tiba, utafuata namba 2 ya hili somo, maajabu ya hudi hudi, ukiwa na mimi Mwalimu Libuka, na imani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kila jambo litakwenda kuwa mazuri. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika Nadua Online TV. Lakini hebu comment hapo chini na wewe yale ambao ndugu babu yako ama ndugu yako alikufundisha kupitia ndege hudi hudi, utakuja kuyaona kwamba mengi zaidi utakuja kuona nimekufundisha. Lakini vile vile ni ndege ambaye alijaliwa Mwenyezi Mungu, naye kichwa chake kinazunguka, lakini vile vile ni ndege ambaye anaishi muda mrefu sana sana katika dunia. Hudi hudi anaishi muda mwingi kuliko hata sungura katika maisha. Kwa hiyo mambo mengi zaidi tutakuja kukufundishana, lakini nitakuja kukuwekea. Usikose vitabu vyangu pale Mbagala Zakhem, utakwenda kujifundisha mambo mbalimbali, lakini utakuja kuyaona mengi zaidi ambayo unayojua na unayojua kupitia katika hivyo vitabu, unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe. Vitabu hivi kwa ofa unaweza kuvipata kwa 150,000, lakini kimoja kimoja inshallah, na unaweza ukatumia kwenye mabasi au ukaja pale Mbagala Zakhem wewe mwenyewe, lakini unaweza ukatumia kwa njia ya PDF. Ukiwa na mimi Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.